Kwa majina naitwa Dr. Riziki Mkali Malela, ni daktari wa tiba asili na utafiti wa mitishamba katika taifa letu la Tanzania, lakini pia ni mshauri mkuu wa chama cha madaktari wa tiba asili katika taifa la Kenya. Dhamira kubwa ya kuweza kufanya maadhimisho haya ya mwaka mmoja wa mzimu wa Afrika ni kwenda kuidhihirishia dunia kwamba asili yetu bado haijapotea, ipo na itaendelea kuwepo. Ndio lengo letu kubwa, na dunia pia ikatambue kwamba sisi ndio waasisi wa tiba zote zilizopo ulimwenguni kwa sasa. Kwa hiyo ndio lengo kubwa la sisi kuungana madaktari wa East Africa kuhakikisha kwamba tunaipandisha bendera yetu kwa mara nyingine ambapo ilipokuwa imepotezwa kwa muda mrefu kupitia tiba za asili. Ndio lengo letu kubwa.
Dokta, umesema hapo kwamba ni kama umesema ni mshauri kwa Kenya.
Naam.
Ningependa kujua kwamba kwa Tanzania ikoje, umepata cheo kule kwa Kenya. Kwa huku Tanzania unaonaje namna ambavyo serikali wanashirikiana nanyi katika kutafuta tiba, kwa sababu tiba asili tunajua baadhi ya mataifa yaliyoendelea duniani wanazitegemea sana. Huo una ujumbe gani kwa serikali kwanza ya Tanzania na serikali za nchi za Afrika kwa ujumla kwenye kuleta mapinduzi haya, kuweka ushirikiano na nyinyi?
Mimi nafikiri cha msingi serikali inabidi tuangalie kwa jicho la tatu kuhakikisha kwamba tunaungana kwa sisi madaktari wa tiba asili ili kuweza kuifikisha huduma hii mbali zaidi, kwa sababu tiba asili ni tiba mkombozi sana Afrika na duniani kwa ujumla. Hizi tiba ambazo tunazozitumia kwa sasa za wazungu, ukienda kuchunguza undani wake ni kutoka katika tiba asili hii. Kwa hiyo tunaiomba serikali kwa namna moja ama nyingine iweze kutuunga mkono, tuwe kitu kimoja. Jambo lolote wanalolihitaji, labda pengine ushauri, utafiti, basi watuone na sisi tutaunga mkono kwa lengo la kuweza kuisogeza Tanzania yetu mbele pamoja na Afrika kwa ujumla. Hilo ndio kusudio kubwa.
Kumalizia, tunaona dhamira kuu imejumuisha waganga kutoka mataifa mbalimbali. Wanapokutana watu kutoka nchi mbalimbali lazima kuna kitu cha kujifunza. Nini mategemeo mnadhani kuchukua watu watakapokuja washiriki kutoka maeneo mbalimbali, nini kinaweza kikapatikana hapo, na una wito gani kwa jamii kwa ujumla?
Lengo la kuchukua madaktari kutoka au kufanya wito kwa madaktari mbalimbali kutoka nchi za Afrika Mashariki, kwanza kwa sisi madaktari inatupa fursa ya kuweza kubadilishana ujuzi. Ujuzi alionao daktari wa Kenya sio kwamba ninao mimi, niliokuwa nao mimi sio ni ujuzi ambao wanao daktari wa Nigeria. Kwa tunakuwa na utofauti. Kwa tunapokutana na kuwa kitu kimoja, tunafanya kitu ambacho kinaweza ikakuwa ni maendeleo makubwa kwenye taifa letu pamoja na Afrika kwa ujumla. Ndio lengo kubwa, kwa sababu tunapokutana sisi hatupeani samaki, tunapeana ndoano. Kwa tunapopeana ndoano kuna uwezo mkubwa sana wa kuweza kufika sehemu fulani. Na
Una lipi la kuzungumza?
tumeshalizungumzia hilo kwa upana sana. Tukasema kwamba katika hii tasnia ya tiba asili kuna vyama. Sawa, mimi niko katika chama cha UMAWATI, niko katika taasisi ya UMAWATI, na sisi tuna sheria na taratibu zetu kwenye chama chetu cha UMAWATI kuhakikisha kwamba tunakabiliana na watu wenye tabia hiyo na mienendo hiyo. Umeelewa vizuri? Na si kana kwamba wanaofanya matukio kama hayo yote kwamba ni waganga. Wengine tunasema ni waganga njaa. Na sasa hivi watu wanatembea na future za watu kwamba wapi zaidi, anaona akiwa mganga kuna uwezekano mkubwa wa kuweza kupata kipato. Akiwa labda pengine ni mchungaji anaenda kufungua kanisa kwa kujua atapata kipato. Si umeelewa? Kwa sababu watu wanatembea na future za watu. Tumekuwa tuko kipaumbele sana katika kuweza kuwaumbua hao na kushirikiana na serikali kuhakikisha kwamba tunawabaini na tunawachukulia hatua za kisheria. Hilo tu muhimu sana.
Amjambo kwanza, majina langu ni Ndini Wambua kutoka Kenya. Mimi ni mweka hazina wa wilaya ya Kenya. Mimi mzimu huu sijawahi kuja. Hii ndio safari yangu ya kwanza kuja huku, na kwa maana kule kwetu Kenya huwa twafanya mambo ya mizimu. Sasa na mimi nikasema vile chama aliniambia alikuja wakati ule mwingine, nikasema mimi kama treasurer wake wa Kenya, na mimi nije nione mafanikio kama yale chama alikuja akatuambia na akayaona.
Wewe ni mganga wa tiba asili, Una maoni gani kuhusu uapisho wa viongozi wa UMAWATI?
Yeah. Kuna muhimu kwa sababu tukiongea yule ukweli, Hamna nyumba halina baba na mama. Kwa hivyo popote mpaka pawe kuna kiongozi na maibu wake ama wadogo wake. Kwa hivyo kuna muhimu mpaka kila kitu kiwe na kiongozi yule anaongoza hizo jambo, manake zote hatuwezi tukatoshea.
Je, kuna kitu kipi ambacho umekigundua au umevutiwa nacho kuhusu mitishamba na tiba za asili wakati wa tukio hili?
Nikisema naweza kuingia kama kule kwetu Kenya ama matibabu yale niko nayo, manake mimi nyanyangu alikuwa mganga, mama alikuwa mganga na wakanikafiri. Hiyo udaktari wa mitishamba ndio nimelea watoto nao, nimesomesha ma university. Kwa hivyo mimi naona muhimu kwa sababu ni tibabu na ni tibabu kama zile zingine, maanake hata dawa zile za hospitali huwa zatengenezwa na miti.
Ni changamoto gani ambayo umewahi kukutana nazo katika tiba za asili na unafikiri maadhimisho haya yanaweza kusaidia kuzitatua?
Ndio mpaka kazi iwe na changamoto, hata kazi gani hata gani lazima iwe na changamoto, na ninajua tukiendelea na maadhimisho hayo na kuomba Mwenyezi Mungu yataisha. Ni nyingi, manake huwa kama tuseme umemtibu na ukiona kama hajafaitika ama hujamfonyesha, basi unampeleka mizimuni, manake hata mizimu ni tiba. Kwa hivyo pale unatibu mtu mzimu huu, unaona hajasaidika, unarudi unampeleka mzimu mwingine, manake hata mzimu ni tiba. Yeah.
Kwanza niseme habarini za leo. Majina anaitwa Ali Suleiman Ali. Mimi ni mwenyekiti wa kitaifa kutoka Kenya wa shirika la waganga wa mitishamba na utafiti. Ujio wangu wa nchi ya Tanzania hasa kwa Dr. Bwana Riziki Mkali Malela, nimefika Tanzania kwa ajili ya kuja kufanya matambiko, hasa kuadhimisha maadhimisho ya mzimu wa bara Afrika. Na kilichonivutia hasa kufika hapa kwa ajili ya maadhimisho ni ushirikiano kwanza na ndugu ambao ni watibabu wa tiba za kiasili, kuwa kujenga umoja wetu na kujua maana ya mzimu unafanya kazi gani, mzimu unasaidiaje mtibabu katika utendaji wake kazi, mzimu unasaidiaje jamii ili kwa ajili ya kupata tiba na tija katika maendelezo yake ya kijamii ama ya kila siku. Kwa kuwa eneo hili limeandaliwa kwa ajili ya kushirikisha mataifa ya bara Afrika, na tumeona umuhimu pindi tunapofika hapa kwa mwingiliano wa ndugu zetu kutoka nchi tofauti tofauti wa bara Afrika, tutapata mageni kutoka zile nchi tofauti ambazo sisi hatujawahi kufika. Pia tutageuzana lugha na mbinu mbadala ambao sisi tunautumia, labda wenzetu wanatumia tofauti, na wakija huku kutuongelesha na kutuonyesha, itakuwa ni ubora zaidi. Ule udugu na tiba zetu kupanuka itakuwa ni ubora zaidi. Ndio tumeona ni umuhimu sisi tufike ili tujue wenzetu nao wanafanya vipi matambiko kama haya, wanafanya kama sisi ama nao wanafanya vipi kule kwao. Ndiposa imetuvutia sana kufika hapa, tukusikia kwamba wenzetu kutoka Burundi, kutoka Uganda nao watafika hapa, basi tukajua basi ile ni sehemu bora na ni vema tufike tushirikiane pamoja na wao.
Kumalizia, pengine ujumbe wako kwa jamii ya kijumla yote ya Afrika Mashariki na Afrika, wale ambao wanadhani tiba asili pengine hazina msaada, wale ambao hawana hiyo elimu, unawapa ujumbe gani katika kujifunza kupitia maadhimisho?
Asante sana. Kuwapa jamii ujumbe ni kwamba kwanza tunasema mwacha mila ni mtumwa. Ni muhimu tusiache mila. Pili ni kwamba na washauri wanajamii kwamba nadhani walikuwa nafikiria maeneo kama haya ya kufanyia matambiko ambayo ni mizimu yana kinyume na matakwa yao, Lakini ni waombe kwamba turudi Afrika, turudi Afrika tuweze kuungana na tujue asilia yetu iko pale pale, tusije tukaiacha, kwa sababu mwacha mila ni mtumwa na mila hayachiki. Wenzetu wako na mila zao na si mila zetu ni hizi. Kwa ushirikiano tutakuwa pamoja.
Ambapo tulioufungua mwaka jana tarehe 5 mwezi wa 9. Kwa hiyo maazimio hayo tukayafanya kwa kila mwaka, lazima tukutane katika ndani ya mafunzo ya madaktari.
Kwa mtu ambaye hana elimu ya tiba asilia na anachukulia tu ni kawaida kwa watu ambao wameendekeza mambo ya teknolojia ya wazungu, wewe una ujumbe gani kwake?
Mimi namuomba kwamba arudi kwetu, kwa sababu nikiangalia katika ndani ya mfumo mzima wenzetu utaalamu wote wanautoa kwetu na tiba asili ambapo wanaitoa kwetu. Bwana. Kwa hiyo inabidi kwamba yule analichukulia poa arudi kwetu, kwa sababu ni majanga mengi sasa hivi yanatukumba yasiyokuwa na msingi wala kichwa, na tunashindwa kuelewa kwamba kufuatana nini, na wakati dawa tunazo na uwezo tunao.
Una ujumbe wote kwa serikali?
Na
Ujumbe wako kwa serikali kwenye kuwatazama zaidi, kuwashirikisha, utaangalia huko.
kuwashirikisha, tuko tayari kwa serikali, kwa sababu bila kushirikisha serikali unakwenda wapi? Na tunaomba mshikamano hata katika ndani ya serikali itujali. Ikitujali nafikiri tutapiga hatua itakayokuwa nzuri zaidi.
Shukrani sana. Majina yako tena?
Masudi Ali Mkali.
Sudi Ali Mkali.
Naam.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.